Ukifungua biashara
If you open a business
nayo biashara ikiwa haikuzalishi,
and that business is not producing enough,
badala yake inaendelea kuingiza hasara, hujawekeza.
instead it gives you losses, you have not invested.
Kuwekeza ni mahali ambapo unavuna bila kutumia nguvu tena.
Investing is a place where you harvest without any power. Investment.
Wakati Mungu anaumba, alimuumba mwanaume alafu akamuumba na mwanamke, katika kiwango ambacho ili wanadamu waongezeke, hao wanadamu wanaingiliana wao kwa wao
When God was creating, he created a man and then he created a woman in an extent that for human beings to increase, these people should have intercourse between them.
bila yeye kutumia tena nguvu.
With
Unatoa mtu anafanana na kichwa chako hivyo hivyo. That's what we call an investment. Do you see the meaning of investment? Eh?
unaona, you start something that you are sure this thing that you have started, it will continue reproducing.
Unaanzisha kitu kimoja ambacho una uhakika hichi kitu ulichokianzisha kitaendelea kujizalisha na kujizalisha bila wewe kutumia nguvu tena. God as an investor,
Mungu kama mwekezaji,
when he was creating men, he used two seed.
wakati anawaumba wanadamu alitumia tu mbegu mbili.
Na kila mahali amefanya namna hiyo hiyo.
Na everywhere he used the same in human beings, he has done the same.
Kwa wanadamu amefanya namna hiyo. Adamu na Eva, toa Kaini, toa Habili, nenda kwa Seti, nenda kwa Ibrahimu, nenda kwa Adamu, nenda kwa Daudi, fika mpaka kwa Yesu.
Adam and Eve, remove Cain, remove Abel, go to Seth, to Abraham, to Adam, to David, go until to Jesus.
Hadi na wewe leo uko hapa, ni kazi ya Adamu na Eva.
Even you that are here today, is the work of Adam and Eve.
That's what we call investment now.
Hiyo ndo tunaita sasa ni uwekezaji.
You can never say you are an investor if you are still using your own power.
Huwezi ukasema wewe ni mwekezaji kama bado unatumia nguvu zako.
Investment is not, yani ukisema umefika mahali umewekeza, ni mahali ambapo kile kitu tena hakitumii nguvu kubwa, lakini kinakutolea matokeo.
Uwekezaji, you are not using a lot of power, but it gives you results. That is investment.
Hakikusababishi ukose usingizi.
It does not make you not to get sleep.
Kinaendelea kujizalisha chenyewe kwa mifumo ulioitengeneza.
It continues reproducing itself with the system that you have created.
That's an investment now.
Hiyo ndo uwekezaji sasa.
Kwa Mungu ndicho cha kwanza alichokifanya.
To God, that's what he did on the first time.
Anasema ili wanadamu wakaongezeke duniani.
He said for human beings to multiply,
Alafu watu wengi wanafikiri kwamba mwanadamu kuongezeka ni matokeo ya anguko. I think it's a lie. Kwa sababu aliwaambia zaeni kaongezeke.
he told them
Was it before falling or after falling?
before,
Eh? Eh? So iwe kwamba walikuwa wamekosea ama hawajakosea, hata Edeni wangezaana.
whether they were wrong or not wrong, even in Eden they would have multiplied.
Ni sawa si sawa? So Mungu alipomuumba Adamu na Eva,
So when God created Adam and Eve,
he had a mentality of investment.
alikuwa na idea ya uwekezaji.
Akili ya uwekezaji kwamba naumba mtu mke na mume,
That I create a man and a woman, and that's why they were not similar, they were not looking alike.
na ndio maana hawakuwaumba wanafanana. Mnanielewa naposema wanafanana?
Do you understand when I say they were not alike?
Viungo vyao vya uzazi havikufanana.
Their reproductive systems were different.
Mnataka niongeeje sasa? Si ndio natakiwa niongee ninachofundisha hapa. Akili aliyokuwa nao Mungu ya kuwekeza,
The intellect of God of investing ilikuwa ni akili.
his mind, ile akili aliyokuwa nayo Mungu, mindset ya Mungu was a mindset of investment.
The mind that he had ilikuwa ni ile akili ya uwekezaji.
For the moment when he was creating people, anajua mimi siwezi kuendelea kufinyanga mpaka mwisho wa dunia,
Until kipindi kile anaanza kuwekeza, he knew I cannot continue recreating,
lakini nitatengeneza mfumo
but I will prepare a system that they themselves, they will fill the earth.
ambao wao wenyewe wataijaza hiyo dunia. Na akafanya nini? Akaumba mtu mke na mume, akawatofautisha.
And what did he do? He created a man and a woman, making them different.
Moja kati ya kanuni ya umiliki ni lazima ufike kwenye kiwango kinaitwa kiwango cha uwekezaji.
So one of the principles of possession is to have the power to invest.
Kuwa na vitu ambavyo hautumii tena nguvu, lakini vinakutolea matokeo.
To have things that you are not using a lot of force, but they give you results.
So hakuna mtu atafika na kumiliki kama hana uwekezaji.
There is no anyone will possess if he has no investment.
Hata Israeli walipoenda Kanaani
Even the Israelites, when they went to Canaan,
hawakutumwa kwenda kula maziwa na asali tu.
they were not sent to go and eat milk and honey only.
Alafu kwanza mimi nimeenda huko, nilikuwa natafuta hayo maziwa na asali niyaone.
And I was looking for milk and honey for me to see.
Amina.
Amen.
Walikuwa wana kazi ya kwenda kufanya.
They had a job to do there.
Kuna mashamba, kuna ardhi iliyobarikiwa.
There were farms, a land that was blessed.
Wao ndo waamue sasa wanafanyeje.
Those are the ones to decide what to do.
So unapewa kitu na Mungu, ukafikiri kwamba Mungu kukupa ndio umefika tu, unakaa namna hiyo unasema hey, Mungu kanipa.
Ni sawa tu Mungu kanipa. Umeisha, wafa.
When God gives you something, it's not just to sit on it. No.
Watu wengi wanafikiri kutembea na Mungu ni kutokuwajibika.
Many people think that working with God is not doing anything.
Na kwa sababu hiyo sasa wamejikuta hawawezi kufikia milki zao.
And for that reason, they found themselves that they cannot reach to their possessions.
God is a first investor. Ukijipima kwenye haya mambo matatu ukajiona kuna lolote unalifanya katika haya,
When you measure yourself in these three areas and you see there's one that you are doing,
lazima umiliki.
you must possess.
You miss one, you miss all.
Ukikosa moja, umekosa yote.
You miss all, you miss all.
Ukikosa yote, umekosa yote.
Moja.
One.
Kama wewe ni mwekezaji, lazima kwanza uamue uwekezaji unaokufikisha kwenye dominion, kwenye kumiliki,
If you are an investor, investment that takes you to your possession, in your dominion,
kwenye utawala, kuwa mtu mkuu kwa njia ya Bwana, lazima uwekeze katika ufalme wa Mungu.
to be a great person through the Lord, you must invest in the kingdom of God.
That's the first.
Hiyo ni ya kwanza.
You must have a desire
Lazima uwe na matamanio ya kuwekeza katika ufalme wa Mungu.
to invest in God's kingdom. Hakuna mtu Mungu atamfikisha kwenye umiliki, dominion,
There is no anyone that God will take to her possessions
kama hajaamua kwa moyo wote,
if he has not decided by all his heart,
kwanza kabla ya vyote, kuwekeza kwenye ufalme wake.
first, before anything, to invest in the kingdom of God.
Check how you invest to the kingdom of God.
Angalia ni kwa namna gani unawekeza katika ufalme wa Mungu.
When we see how serious in investing in the kingdom of God,
Tukikuona jinsi ulivyo makini kuwekeza katika ufalme wa Mungu, tunaweza pia kutabiri
we can even predict how great will become.
ni kwa namna gani utakuwa mtu mkuu.
Yani hakuna mtu atafika kwenye kiwango cha umiliki kwa njia ya Bwana
There is no one who will go to possession with the way of the Lord
kama kwanza hajadhamiria kuwekeza kwenye ufalme wa Mungu.
if first he has not invested in the kingdom of God.
That's first.
Hiyo ni namba moja.
Check how serious are you investing to the kingdom of God,
Angalia ni kwa namna gani uko makini kuwekeza katika ufalme wa Mungu, na utajua
and you will know how you will reach
na kwa namna gani utafika katika kumiliki kwako.
your possession and dominion. Hivi unajua hata shetani anapotaka kuwafanya watu wamiliki na kutawala, cha kwanza anaangalia namna hao watu watakuwa msaada kwenye ufalme wake.
Do you know when Satan wants to give people possession, he will check first if those people are going to invest in his kingdom to benefit me.
Na ndio maana watu wote wanaenda kuconsult ufalme wa giza ili kumiliki, wanapewa masharti.
That's why all those people that go to Satan to see if they can get possession, they are given first principles, given instructions.
Na ukiangalia hiyo masharti ni ya faida ya shetani mwenyewe.
And those instructions are for his own benefit.
Mtoe mtoto wako
Give out your child.
kwa nani?
To who?
Ili nini?
For what?
Damu.
For blood. For them.
Ili kukuonyesha ya kwamba kufika kwenye miliki kunahitaji kwanza uwe na desire ya ufalme wa yule anayekufikisha kwenye miliki hiyo.
This is to show you, to reach your position, you must have a desire.
Nataka niwaambie walokole na mnisikilize, Mungu hampi mtu kitu chochote ambaye hajampima namna gani yuko tayari kuwekeza kwenye ufalme wake. Wengi ndio maana mmeomba vitu havijatokea. Unawaza vitu vya kula wewe na familia yako. Familia yako ni ya mwisho. First the kingdom of God. Hapa kwenye kuwekeza kwenye ufalme wa Mungu nimekuambia jambo la kwanza lazima iwe yeye, ufalme wake kwanza. Cha pili, ambaye atafika kwenye miliki ya Mungu ni mtu ambaye amedhamiria, mipango yangu mimi haiwezi kukwamisha mpango wa Mungu. Hakuna mtu ambaye atafikishwa kwenye miliki kama hajawaza kwanza ufalme wa Mungu. Haiwezekani. Hata kwenye ulimwengu wa giza nimekuambia atakachofanya shetani cha kwanza ni nini? Atahakikisha amekupa masharti, na yale masharti yatakuwa sio kwa ajili ya kwako, yatakuwa ni kwa ajili yake yeye kwanza. Lete damu kwa ajili yangu kwanza. Utatoa mtoto wa kwanza, utatoa mtoto wa pili, utatoa kila kitu. Mwisho kabisa nataka nikwambie shetani hana urafiki, atakutoa hata wewe mwenyewe. Ndio maana wao tunashangaa ghafla mtu usiku amelala amefia hapo hapo. Mbona kifo cha ghafla? Kwa shetani kufa ghafla ni kawaida. Mwambie jirani yako, kwa shetani kufa ghafla ni kawaida. Roho Mtakatifu akusaidie kujua ya kwamba hakuna mtu Mungu atampa milki kama huyo mtu cha kwanza hajawaza kuwekeza kwenye ufalme wake. Na kuwekeza kwenye ufalme wake, namba 2 nimesema ya kwamba Ni mahali ambapo unahakikisha mipango ya Mungu haisimami kwa sababu ya mipango yako. Ukiona unaweza kuisimamisha mipango ya Mungu alafu mipango yako inaendelea, you remain poor until the Lord come. You value your own plans more than plans of God, you will always be poor. I'm telling you. Moja ya kitu ambacho Mungu amenifundisha na hii imenisababisha nikaona Mungu akifungua maisha yangu na kuendelea kunifikisha kwenye baraka na utukufu aliokusudia, ni kila ninachokifanya pia nawaza ufalme wake. I always think about his kingdom. Namba 3, hakikisha kila unachosikia kwa habari ya Mungu upo tayari kutekeleza. Kila kinachosemwa kinachohusiana na mpango wa Mungu usiwe nyuma. Nakwambia hata kama ni kwa 500, Mungu anaangalia utayari ulionao moyoni. Saa zingine umekosa kabisa, funga na kuomba. Mungu anaangalia utayari ulionao moyoni. So unafika mahali ambapo kila kinachosemwa uko tayari, mipango yako isimame, mpango wa Mungu uende. Ibrahimu alikubali. Mungu anakuja analeta mpango wake katikati ya mpango wa nani? Okay, alikataa, alikubali. Akasema, umchukue mwanao, mwanao wa pekee umpendaye Isaka, ukaende mpaka nchi ya Moria, ukamtoe sadaka ya kuteketezwa huko juu ya mlima mmojawapo nitakao kuambia. Endelea mstari wa 3. Nitaka tusome mpaka itakapofika. Twende mstari wa 3. Ibrahimu akaondoka alfajiri bila kumuuliza A wala B, itakuweje? Mbona umeniahidi huyu mtoto ndiye atakayekuwa uzao wangu? Watanzania mnanisikiliza, huyu mtoto ndo uliniambia ataanzisha kizazi. Hakuuliza maswali ya kipumbavu. Maana kwa sababu Ibrahimu akaondoka alfajiri, akatandika punda wake, akachukua vijana wawili pamoja naye na Isaka mwanaye, akachanja kuni kwa ajili ya hiyo sadaka ya kuteketezwa, akaondoka akaenda mpaka mahali alipoambiwa na Mungu. Mstari wa 4. Siku ya tatu Ibrahimu akainua macho yake akapaona mahali pakali mbali. Ibrahimu akawaambia vijana wake, kaeni ninyi hapa pamoja na punda, na mimi na kijana tutakwenda kule tukaabudu na kuwarudia tena. Mstari wa 6. Basi Ibrahimu akazitoa kuni na hizo sadaka, akamtwika Isaka mwanaye, akatoa na moto na kisu mkononi mwake, wakaendelea wote wawili pamoja. Mstari wa 7. Isaka akasema na Ibrahimu baba yake akinena, baba yangu. Naye akasema, mimi hapa mwanangu. Akasema, tazama moto upo na kuni zipo, lakini yuko wapi mwana-kondoo kwa sadaka ya kuteketezwa? Mstari wa 8. Ibrahimu akasema, Mungu atajipatia mwana-kondoo kwa hiyo sadaka mwanangu. Basi wakaendelea wote wawili pamoja. Mstari wa 9. Wakafika mahali pale alipoambiwa na Mungu. Ibrahimu akajenga madhabahu huko, akaziweka tayari kuni, kisha akamfunga Isaka mwanaye, akamweka juu ya madhabahu na juu ya zile kuni. Mwana aliyemsubiri miaka zaidi ya 70, aliye ana uhakika ya kwamba huyu ndio anayeendeleza kizazi changu, yuko tayari kumtoa hata yeye kwa ajili ya mpango wa Mungu. Listen to me. Ibrahimu akanyosha mkono wake akakitoa kisu ili amchinje mwanaye. Mstari wa 11, ndipo malaika wa Bwana akamwita kutoka mbinguni akasema, Ibrahimu, Ibrahimu. Naye akasema, mimi hapa. Akasema, usimnyoshee kijana mkono wako, wala usimtende neno, kwa maana sasa ninajua ya kuwa unamcha Mungu. Na si tu hivyo, iwapo kunizuilia mwanao wa pekee. Mstari wa 13, Ibrahimu akainua macho yake akaangalia, na tazama, akaona kondoo yule amenaswa pembe zake katika kichaka. Basi Ibrahimu akaenda akamtoa huyo kondoo, akamtoa awe sadaka kuteketezwa mbele badala ya mwanaye. Mstari wa 14, Ibrahimu akapaita mahali pale Yehova Yaire, kama watu wasemavyo hata leo, katika mlima wa Bwana itapatikana. Mstari wa 16. Mstari wa 15, malaika wa Bwana akamwita Ibrahimu mara ya pili. Mara ya kwanza ni kuthibitisha, nimejua, nimekuthibitisha, unaniwaza mimi na ufalme wangu, nimekuthibitisha. Sasa mara ya pili anamwambia, malaika wa Bwana akamwita Ibrahimu mara ya pili kutoka katika mbingu. Mstari akasema, nimeapa kwa nafsi yangu. Oh my God. Nimeapa kwa nafsi yangu, asema Bwana, kwa kuwa umetenda neno hili, wala hukunizuilia mwanao wa pekee. Angalia mstari wa 17, katika kukubariki nitakubariki. Nisikilize, ni mahali ambapo unakubali mpango wa Mungu kutokusimama kwa ajili ya mpango wako. You reach that dimension, you can inherit the kingdom of God. Utakuwa mtu ambaye kila mtu atakaye kuangalia atajiuliza, watakuita Freemason. I'm telling you, they will call you Freemason. Anasema katika kukubariki Na kukuzidisha nitazidisha uzao wako kama nyota za mbinguni na kama mchanga uliopo pwani, na uzao wako utamiliki malango. Umeona possessions? Anasema hii ulikuwa ufiki mpaka umepangua mipango yako, umeona mpango wangu ni mkubwa. Ni rahisi sana kusoma hichi kitu hapa, lakini angalia namna Isaka alisubiriwa na namna Ibrahimu anategemea Isaka ndo atakayeendeleza kizazi chake baada yake. Ni sawa si sawa? Alafu ghafla Mungu analeta mpango wake juu ya mipango ya Ibrahimu, na Ibrahimu anaamua kuihalifu mipango yake, anaitekeleza mipango ya Mungu. Alafu Mungu anamwambia hakika katika kukubariki nitakubariki, na katika kuzidisha nitakuzidisha uzao wako. Nakumbuka miezi michache mwaka jana, kuanzia mwezi wa 8, kuna mtu mmoja alikuja hapa, ghafla aliresign kazi, akaacha kazi, akarudi akabaki maskini kabisa, hana kitu cha kufanya. Na akaja ofisini kwangu, tukawa tunazungumza, akaniambia, yule baba akaendelea jitihada, anampenda Mungu, anamcha Mungu, akaendelea kuja kanisani, anamcha Mungu, anampenda Mungu kweli, lakini maisha yameharibika, hana hata hela ya nauli, hana hela hata ya kuweka mafuta kwenye gari lake. Saa zingine anapanda pikipiki anakuja hapa kanisani, mwanaume mwenye heshima, injinia mwenye nguvu. Lakini akaendelea kumpenda Mungu namna hiyo, anakuja kanisani, anajitoa kwa Mungu, akiabudu hapa. Wanaume wengine wote hawaoni sababu ya kulia, lakini yule baba nilikuwa nikimwona akiinua machozi namna hiyo. When I start to worship, a man start to cry. Genuine man. Siku moja akaja ofisini kwangu, tukawa tunaomba. Bwana akaniambia mwambie ya kwamba anaenda kumfungulia milango mikubwa mno. Nikawa nataja, naona miradi ya kiserikali, ninaona ukifanya engineering billions of money. Naona wakati namwambia namna hiyo hana connection yoyote. Yule baba akawa mwaminifu, nikamtabiri, akawa anaendelea kuja kanisani. Ikafika mahali siku moja akanipigia simu analia machozi. Nikamuuliza nini? Akaniambia baba, mimi nimeahidi ujenzi wa kaya maskini, nasikitika mpaka sasa hivi sijalipa na umefunga juu, umeshafunga, umesema upokee tena hizo hela. Imeniuma mno. Baba niombee. Nikamwambia sio nikuombee, mimi nataka usimame na neno la unabii nililokupa kwamba Mungu anaenda kushangaza. Ambia baba nimekuelewa, lakini inaniuma mimi kama binadamu. Nikamwambia achana na mambo ya kibinadamu. Mungu anaangalia moyo. Huo utayari wa kutoa hiyo hela ulioahidi Mungu anauona, lakini una neno la unabii ya kwamba Mungu atakubariki. Akaniambia sawa. Siku moja from nowhere ananipigia simu anasema, baba nashangaa sana, nimeitwa kwenye kikao na mawaziri. You know, he had no connection. I will see it. No any connection from anywhere. He go to the meeting. From nowhere akapelekwa Iringa, sijui wapi huko, wakaenda kumtesi kutengeneza culvert. Akang'ang'ana culvert likakaa sawa. From nowhere wamempeleka Dodoma. Wiki iliyopita ananiona ofisini kwangu ameletea dola kadhaa. Anambia nimekuja kusema asante. A man with zero. Listen to me. He was zero. Zaidi ya dola 500. Anasema nimeleta hizi dola kama 700. Naambia nimesikia nije nikubariki. Lakini pia nimesikia pia na hivi ninavyokuambia kesho naenda China. Tumepewa ofa kwa ajili ya kwenda kujifunza mambo machache, kwa nitakuwa huko China kwa miezi mingapi. Hivi ninavyokuambia baba, nasafiri kesho, nitamkie neno. Nikamtamkia. Nikamwambia lakini unakumbuka neno la unabii? Akaniambia ndo nayaona yanatokea sasa. Listen to me. Alipofika China mimi sijamwambia chochote. Amezunguka China na sikutegemea. Leo nashangaa nakuja leo ananiona ofisini kwangu kanunua microphone wireless za kanisa. Nani kamtuma? Nani kamfundisha? Sijui. Anaenda China anatafuta huko. Unaona sana nova hapa. Listen. Huyu mtu binafsi na nikajua huyu anatakiwa abarikiwe. When I was praying for him again, I say I see 14 million is coming to away. He was shook. Billion, billion, so million. There are times we talk from million to billion. I said naona kwenye ulimwengu wa roho milioni, bilioni 14 zinakuja. He was shocked. Akaniambia na hivi ninavyokuambia nina mradi wa zaidi ya bilioni 300. Listen, wait, have a seat. When will you start to think for the kingdom of God so God can think for your life? When will you start to have priority to the kingdom of God, where you are ready, your plan to stop and the plan of God to move on? That's the day utasikia Mungu anaapa. Nisikilize, ukifika kwenye kiwango hicho umemfikisha Mungu kuapa. Na Mungu akiapa, niliwaambia nothing can change it. When God vow, niliwaambia Mungu akifika mahali, Yesu maandiko yanasema nami nimeapa kwa nafsi yangu. Ukikutana na mtu ambaye Mungu ameapa kwamba anambariki, We tafuta madhaifu yake, endelea kuyatamka. Pamoja na hayo madhaifu unayoyajua, aache kubarikiwa. Kuna watu kazi yao ni kutafuta makosa wengine, kuwapekenyua, kuwapekenyua, kuwafyenyua, fyenyua. Njoo nikufanyie mfano wewe, na hata nikivuruga nywele zako hawatanisema. Kazi yao ndio hiyo. Mbona yuko hivi? Mbona amesema hivi? Mbona amefanya hivi? Yaani wanachokonoa chokonoa. Hujajua wenzako waliwahi kufika mahali ambapo Bwana akaapa juu yao. Kuna aina ya baraka Mungu akiiweka juu yako hakuna wa kuiondoa, hata shetani hawezi kuiondoa. Anasema nimeapa kwa nafsi yangu, asema Bwana, maana nimeona umeweka mpango wangu juu mbele ya mpango wako. Uko tayari we kuluzi kwenye mipango yako, alafu mpango wangu mimi uendelee. Hakika nimeapa. Nikisema kila wakati, ukimfikisha Mungu mahali penye kuapa, ama kwa mema upo salama, kwa mabaya umeisha. Mungu akiapa kwa mabaya yako, hata rehema zake haziwezi kugeuza. When God vow, even his mercy can never change it. When God vow, even his love can never change it. Usimfikishe Mungu mahali akaapa. Akiapa Mungu, hata ukaombewa rehema na Mama Maria, hutapona. Aliapa kwa Musa, Musa akamwapia akasema, naapa, naapa ya kwamba katika kizazi hichi hakuna hata mmoja atakayeingia Kanaani. Ilitokea au haikutokea? Siku moja Musa ameiona Kanaani kwa mbali, anaanza kulia, Baba, nimekuja mbele zako, nihurumie tu mimi mtumishi wako, niruhusu niingie. Akamwambia, shut up, ishia hapo hapo, usiseme tena. The same merciful God. Musa mwenyewe akaambiwa panda kwenye mlima ukafe. When God vow, even his mercy can never change it. When God vow, even his love can never change it. Be very careful, usimfikishe Mungu mahali akaapa. Ni heri ajute lakini asiape. It's better. Ni heri ajute lakini asiape juu ya maisha yako. Ama akiapa aape kama kwa Ibrahimu. Hakika nimeapa katikati ya uzao wa baraka, uzao wako uwe wa baraka. Mimi nataka nikwambie, wewe utaondoka, lakini watoto utakaowazaa watakuwa wanapita ni kama watu wanaoshare wifi, wanashangaa mbona haya mambo yanaenda. Kumbe kuna binti mmoja aliamua kumtafuta Mungu kwa gharama. Kumbe kuna mtu mmoja aliamua kutafuta, kujenga muda wake kwa ajili ya kumtafuta Mungu. Ilikuwa ina gharama kwenye maisha yake. Alipoteza vitu vingi, alipita mahali pagumu. Kuna vitu aliamua kuviacha, kuna vitu aliamua kujitoa kwavyo, kuna vitu aliamua kujidhabihu kwa Mungu. Na Mungu alipoona uaminifu wake sirini, Mungu mwenyewe akatokea akamwambia, nimeapa katika familia yako hapatakuwa na mwenye umaskini. Nimeapa katika kanisa lako hapatakuwa na mwenye huzuni. Nimeapa. Mungu akiapa, I'm telling you, your weakness is nothing to stop it. Unajua mimi wana challenge watu hasa hii Tanzania, mahali ambapo ni kweli baba zetu wengi wameharibu na yamkini taarifa zao nyingi unazo, lakini angalia, who are they? Who are they? Kuna watu sio hata wa kunyanyua mdomo kuwasema. Huwezi kusubutu hata kunyanyua mdomo kuwasema. We ni mdogo sana kunyanyua mdomo kuwasema. Unatoka kwa mtu kama Kakobe unaanza kuongea vibaya. Maskini wewe, tunakuhurumia. Unatoka kwa mtu kama mwingine, mimi nitaongea sana hivi vitu kwa sababu ndo wakati Mungu amenituma niongee. Unaanza kuongea vibaya, unatamka kila mahali, unatafuta laana, unatafuta kwa kichaa. Simaanishi ya kwamba walioyafanya yamkini ni mema, yamkini ni mabaya kabisa, lakini kuna mahali wamemfikisha Mungu, person na Mungu. Mungu akiapa, ukimfikisha Mungu hapo, nothing can stop it. Nothing can stop it. Nothing. Ibrahimu alifika kwenye baraka hii sio kwa sababu aliahidiwa tu na Mungu, no, kuna vitu Ibrahimu alivitii. Alivitii kwa Mungu. Mojawapo ni kuamua kuvunja, my God, kuvunja mpango alionao, afu akaanzisha kusimamia mpango wa Mungu. Unawezaje kumkubali kumtoa Isaka wakati una nguvu za kiume za kuzalisha tena?
Unawezaje kukubali kumtoa Isaka wakati ambao huna mke wako siku zake zimekwama, vipindi vya wanawake vya kushika mimba havisomeki tena, alafu kibinadamu tu unaenda kumtoa Isaka? Haiwezekani. Lazima ili umiliki, anasema na ndipo familia yako itamiliki malango ya maadui zako. So you'll never reach a dimension of possessions if your plan is above the plan of God.